Uliza Maina, vipi umebakwa, mbona umebadilishwa nguo? Akaniambia hapana, ila wamenipiga dada, wamenipiga yani mpaka siwezi kuelezea, mpaka nikapata haja kubwa.
Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kwa jina la machinga katika eneo la Kariakoo katika jiji la Arusha wameandamana hadi kwenye ofisi za mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa, wakiwatuhumu askari wa jeshi la akiba maarufu kwa jina la Mgambo kumkamata machinga mwenzao na kumpiga hadi damu kuvujia tumboni. Wafanyabiashara hao wamesema kwamba mfanyabiashara huyo anayefahamika kwa jina la Maina aliyelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru akipatiwa matibabu alipigwa baada ya kukutwa amesimama na mteja katika eneo la Kariakoo, ndipo akaanza kupigwa na baadaye kupelekwa katika kituo cha polisi.
Naitwa pia Senga, ni machinga wa Kariakoo. Migambo wana tabia kututesa sana, na wana muda wakikushika wanakupiga. Na wana tabia kama wavulana ndio wanawateka, wanawapeleka depoti, wanawapiga na baadaye wanawapeleka kituo cha polisi. Sasa tukio lililotokea juzi Jumamosi, walikuja mida ya saa 6 wakamshika kijana mmoja pale Kariakoo, walipomshika wakamchukua na pikipiki. Sisi tukaulizana wapi, mbona kuna mwenzetu tunasikia yuko huku. John akamwambia ngoja anakuja. Baadaye wakaona ile gari ya mgambo imetoka. Muda huo kuna wengine walikuja kituo cha polisi, kwa muda ule hakuwepo. Sisi tukaja mida ya saa 12:30 ndio tukamkuta Central. Tulivyomkuta pale tukaambiwa mbona huyu mwenzenu kaletwa hapa saa 12 hii? Tukasema hapana, kakamatwa kuanzia. Uliza Maina, vipi umebakwa, mbona umebadilishwa nguo? Akaniambia hapana, ila wamenipiga dada, wamenipiga yani mpaka siwezi kuelezea, mpaka nikapata haja kubwa, ndio maana wamenibadilisha nguo. Basi tukaondoka naye muda ule, tukawapa wengine wavulana waende naye nyumbani. Walivyoenda naye nyumbani Jumapili, tukaja pale Central nikiwa mimi na mwenzangu, tukasema jamani, tumekuja kuchukua PF3 yule mwenzetu hali yake sio nzuri. Pale Central akajibu akasema kwamba hatuwezi kuwapa PF3 kwa sababu huyu ni mtuhumiwa. Tukaondoka tukaenda Kaloleni. Kaloleni akapata matibabu ya pale, akaambiwa ultrasound atapiga leo kwa maana huduma hiyo Jumapili haipo. Mbona inaonekana damu inavujia ndani. Tukapewa referral ya kwenda Mount Meru. Tukarudi pale kituo cha polisi cha Central tukaambia tunaomba PF3, tumepewa referral. Wakasema hiyo hiyo referral ya Kaloleni ndio muitumie. Kwa hiyo tumempeleka Mount Meru. Mount Meru pale wakapiga ultrasound yao, wakasema kwa sasa hivi tunaona damu inavujia, tunataka tumfanyie CT scan tuone ukubwa wa tatizo. Ndio mpaka sasa hivi yuko kule na matibabu bado tujajua inakuwaje. Kwa sisi wa Kariakoo wengi wetu ni wale tulikuwa na soko lile la ulezi, na lile soko limevunjwa, kwa hiyo hatuna maeneo ya kufanyia kazi, ndio maana tunajibanza banza kwenye barabara. Kukamata na kuteka, kwa wengi wanaotekwa ni wanaume, wanawake kweli hajawahi kutekwa, ila ndio hivyo wanakukamata, wanaenda kule, ndio hivyo wanakupiga, wanakupiga, wanakuachia.
Kwa jina naitwa Saitoti Obedi. Maina amekamatwa mida ya saa 6 mchana. Alivyokamatwa akapelekwa depo. Alipopelekwa depo alikuwa tayari yuko ndani ya pingu. Tukaenda pale depo tukawa tunamuulizia mtu wetu. Dada wa kwanza alitujibu yupo. Lakini baadaye tukamuuliza mara ya pili, kung'ang'ania, tukang'ang'ania mida ya saa 9 kasoro Maina akatolewa akapakizwa kwenye gari, lakini kwenye gari alikuwa anaonekana hali yake sio nzuri. Maina hapo tukataka kumfuatilia anapelekwa wapi, lakini bahati mbaya mvua ikawa imenyesha, tukawa tumesambaratika kwa njia kama hiyo. Tukakaa mpaka mida ya saa 11:30 tukawa tunaongea sana namna ya kumpata Maina. Tulivyokuja sasa Central tukamkuta, tukaambiwa yupo, lakini sasa taarifa ya migambo walivyomleta ni kwamba wanasema amewaletea fujo, lakini kiukweli Maina hajaleta fujo wala sio mtu wa fujo. Maina inavyoelezwa, tunavyomjua sisi mtu wetu kama Maina hana fujo yoyote. Kwa hiyo sasa pale depo, kwanza tulivyokuwa pale depo akasema Maina amejiarishia na amejinyea. Amekunywa pombe amejiarishia mpaka amejinyea. Lakini Maina tunayemjua sisi na ni mlevi. Hata kama anakunywa pombe Maina hajawahi jiarishia toka akiwa anakunywa pombe, mimi namjua mimi.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa akizungumza na wafanyabiashara hao amesema kwamba baada ya kusikia tukio hilo alimwelekeza mkuu wa polisi wa wilaya ya Arusha kuwahoji watuhumiwa hao.
Hatuwezi tukasema tumejiridhisha, lakini tuhuma ni tuhuma. Tukaamua kumwelekeza OCD kwamba awachukue wale vijana kwa ajili ya mahojiano na upelelezi zaidi. Wakati huo huo, yule mgonjwa ambaye yuko hospitali nimeshawasiliana na daktari aendelee kuangalia hali yake, na ameniambia kwamba amemuona, bado anaendelea kumchunguza na baadaye atanipa taarifa ya kina. Kwa hiyo tumewaelekeza ndugu zetu wa machinga pamoja na hawa mgambo, kila mtu atambue wajibu wa mwenzake.